Oa. Inakuwaje?
Poa, mambo.
Ndio vile vile harakati vipi?
Safi sio.
Naona ile sana.
Poa sana ndo nini?
Wapi? Hapo bwana ndio uzungu mwingi. Sema ngombe kitu kimoja ujue. Da, juzi kati hapa kwenye harakati zangu niko mimi na mwanangu tunaingia zetu vile tukapishana hapa mwanangu. Ushanipata kina la vizuri?
Ukweli kwamba siwezi nikasema nakukumbuka. Kwa sababu sijawahi kukuona eti.
Nisikilize basi White. Rangi ya mtume from Dubai. From Dubai. Wewe mzuri ujue. Mimi najua ushanimanya fresh nini sema ndio vile magaigai mengi. Sema fresh, yani anaoma baridi. Sema unajua ngombe kitu kimoja ujue.
Niambie.
Mimi muni le nimekudondokea, mimi nakupenda. Alafu mimi nakuelewa.
Tutaelewana kweli?
Mbona ile poa ni muni mimi.
Maana hizi kauli zenyewe tu hapa zinanishinda. Hiyo poa poa tu zinanishinda.
Sikia mtu basi, mbona kama hivyo? Eh? Mambo tunaongea si kiutu uzima, maisha yanakuwa fresh yani.
Lakini mimi ni mke wa mtu eti, alafu nimeshaolewa.
Hilo sio tatizo, kuolewa kitu gani? Mimi si mwanaume. Tena mimi ile fresh nitakuunderstanding yani fresh yani, nitakukea unavyotaka wewe, hata huyo jamaa yako asikukee yani.
Oh, unaongea haraka haraka. Umeongea Kichina hapa.
Kwasi hasa. Mbona nicheka nimekuwa doli hapo?
Ah, subiri basi.
Au katuni?
Haujawa mzee. Si nimefurahi, wewe upende mimi nifurahi.
Alafu bwana mimi kwa katuni.
Hamna bwana, usijali. Sema nimekuelewa, unajua kujielezea.
Au sio? Sema kwa poa yani mimi nakuelewa kile kikuona tu yani moyo wangu da. Mweupe yani unajua ile kama sanda nyeupe.
Okay, poa, tutawasiliana, acha mimi niwahi.
Sikia sasa. Understand hilo jambo ujue. Lielewe. Au sio?
Sima tuongea.
Sheria mimi napita vile. Si ulikuwa unaelekea hivi?
Eh, mimi bwana naenda nyumbani.
Baridi haina noma.
Ah, bye.
Poa.
Bye.
Sema mtoto ali.
Kwenda mwanangu.
Samsung tambo tambo.
Ile ile. Ile ile.
Ehe, sasa hapa tunapanganyia bei tunafanyaje?
Mchizi boti.
Ndio kama wewe si ndo mchezeshaji.
Si unaelewa?
Mimi nang'ang'ua naishi.
Unaelewa.
Umeona eh? Hili hapa.
Wenyewe.
Oa wewe.
Achana nao wauni hao.
We, tulia. We, tulia. Mnenda wapi? Mnenda wapi? Tulia chini bendi hapo.
Poa poa poa.
Tulia chini bendi. Wa, tulia. Tulia. Oya 29 sebenza.
Baridi.
Sebe?
Sheria.
Eh, sebenza hapo, sebenza.
Sikia. Kama mwali kakua. Slow slow down, mbele kuna daraja. Saki sawa wewe saki.
Wewe, tulia.
Naomba.
Ah, bas bas.
Mdogo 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 naomba mwanangu.
Bro, simu.
Wewe.
Wewe, usilete baridi wewe.
Wewe. Mdogo mdogo mwanangu. Chapu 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 mwanangu.
Tulia, tulia.
Chapu chapu mwanangu. Wewe chapu.
Tulia.
Oh, bro, vua mwanangu, muda tatizo babu.
Sebenza hizo.
Hizo.
Tulia. Tulia. Oya, sebenza 29.
Bro, saa bro, niachie saa yangu.
Wewe.
Wewe. Usibishane na serikali ya wauni.
Toa.
Toa paka hii, toa hiyo 29.
Saa basi kwa ajili ya muda, saa kwa ajili ya muda basi niacheni saa.
Acha nao.
Muda kwa baba yako hapa.
Acha nao, acha nao, acha nao.
Sisi wauni.
Mwangu ajabu. Wewe, acha nao. Weke dampa weka hapo. Weka hapo.
Leta tambo, mpe tambo huyo.
Chukua ndala mwanangu, chukua ndala. Alafu sheria sawa?
Na bali afu hizi pete za majini unatokea sisi sio?
Sheria. Sheria. Sikia sasa. Kama wachumba. Vigelegele. Kigelegele.
Semeni napenda. Semeni na tunapenda.
Wasema. Ah, sepa, sepa.
Kimbia!
Sepa, sepa.
Kimbia! Kimbia!
Ni wachumba tu.
Kimbia!
Kidampani afu fresh.
Tafanyaje sasa itabidi tuwe hivi.
Ni mchumba. Sepa. Oh, sepa basi. Huku. Afu tula. We. Tula hapo hapo. Wasikia ile? Sogea basi. Sogea hapa. Wewe vipi? Elekeze. Kuboa. Wasikiliza. Tusitumie muda mwingi sana ili mazingira vipi sawa.
Katika pita pita zangu hivi na hivi, mazingira hivi na hivi, sikia, nimeshafika Ubungo. Gari linaenda mkoani au haliendi?
Mimi mke wa mtu.
Umeolewa?
Ndio.
Nakupenda wewe na mume wako. Unasemaje? Sikia, yani mume wako mwenyewe pia piskali kasoto sketi. Alafu sitaki kutumia nguvu nyingi, yani kidampamu ile saa. Unasepa na mimi, hausepi na mimi. Tunacheza hatuchezi? Wewe. Ha? Au sio? Wa kwangu tu mwanangu, we mchumba tu, yani wewe hapo na mume wako na mifungia ndani wote. Sheria. Ize.
Ndio hivyo mjumbe.
Du. Hii kweli shida. Hatari. Sasa hawa vijana sawa, ila vijana nitakaa nao. Nitajua cha kuwasemea kwa hili jambo. Kwa hiyo hilo dada, wewe ndo ashaka. Nitajua cha kukaa nao.
Lakini mjumbe usinitaje.
Hiyo usijali dada yangu, sitokutaja, itakuwa ni siri yetu. Mimi kama mjumbe waga sitoagi siri ovyo. Wewe sitokutaja, usijali dada.
Aya, nashukuru.
Da, pole sana.
Haya, kwa
Pole sana. Nini tena vipi? Jamani, lakini ni kwema lakini.
Akusokwema mjumbe.
Mbona mnaema hivi kama ng'ombe?
Mjumbe tumeibiwa mjumbe.
Mmeibiwa? Sasa sikilizeni vijana wangu. Mbona kuna binti hapa katoka sasa hivi naye kaacha malalamiko kuhusu swala hiyo. Jamani hivi kwani hao vijana gani hao wanasumbua mtaa?
Oh, mjumbe unajua nini? Si unatoka shule umeona? Tumeibiwa. Mimi nimekuwa panga hapa mjumbe. Mjumbe mimi bakishwa na soksi tu mjumbe. Tumeibiwa mjumbe.
Na hao vijana.
Yaani mimi begi langu limechukuliwa, viatu unaona nimebakishwa na soksi tu mjumbe.
Mjumbe nilikuwa na maoni yangu mjumbe 20,000 mjumbe amechukuliwa mjumbe, nimebakishwa na vipuli mjumbe. Ah.
Ina maana siku hizi vijana sasa hivi hawana adabu, wanaibia hadi wanafunzi. Mimi nikajua watu wazima jamani.
Mjumbe lile begi lina notes zangu mjumbe, karibuni naenda kufanya mtihani mjumbe, napataje begi langu mjumbe, nishaibiwa. Ah.
Nasema hivi kwa hili mimi sikubali katika huu mtaa, na mimi ni mjumbe. Sikubali, nasema sikubali, nitakana serikali yangu kwa niaba ya vijana. Kwa nini vijana wakoje hao wanasumbua sumbua huu mtaa? Sasa kwani hii Tanzania tuko kwenye vita wakati nchi ya amani?
Basi sikia sasa mjumbe, sikia. Unajua nini? Sisi tushachoka unajua. Tumekabwa sana. Umeona? Kavipi bwana, mimi sisi tunakupa siku mbili bwana, unajua.
Haina shida.
Vipate. Milo Kishenzi yani unajua.
Jamani.
Kwenye begi langu kuna vitu kibao yani, kuna vitu chungu mzima yani. Hapo unaona si hata viatu.
Pacha ile saa yangu pacha, yani kinachoniuma ile saa yangu.
Ikiwezekana tueteni basi mguu wangu mguu wangu. Mimi kama mjumbe ni jukumu langu la kazi. Ngoja nikawatafute basi hata mwenyewe. Maana mimi naona kama nachelewa. Kwa nini unafanya uhalifu? Hii Tanzania nchi ya amani. Jamani.
Okay, sikia mjumbe. Mjumbe sikia. Kaa na watu wako, ongea nao. Haya maisha tumechoka. Haya maisha tumechoka mjumbe.
Sasa sikilizeni. Niacheni mimi, mimi si mjumbe wenu. Mimi jukumu langu kutatua tatizo la mtaani. Kwa hiyo mniachie mimi. Nitajua jinsi ya kukaa na serikali yangu kwa ajili na hao vijana, na kuanzia sasa hivi tunatoka mguu wangu mguu wako kwenda kuwatafuta hao vijana.
Hatuoni utekelezaji mjumbe, hatuoni utekelezaji bwana. Ah, unaongea sana.
Natekeleza ndio, nitatekeleza, mimi si mjumbe wako lakini. Nitatekeleza.
Mjumbe sikia.
Sasa sikilizeni niwaambieni.
Ka vipi kama kuna ndala hapo nipe mimi niondoke. Niondokaje hivi sasa? Wewe ni miguu peku.
Sasa sikiliza sasa na wewe mimi mjumbe wako. Nimeshakwambia nisikilize mimi. Yaani tunaotoka mguu wako mguu wako mpaka kule kwa vijana. Mimi niko tayari kajitoe mwanga kwa niaba yenu.
Siendi, mimi siendi. Mjumbe enda mwenyewe.
Kuna matatizo gani?
Kilichonikuta.
Mungu wangu.
Mjumbe, kaa na watu wako, ongea nao. Eh bwana, sisi tunaondoka.
Haina shida, mimi nitakaa na watu wangu. Nitakaa na serikali kisha nitawaita wale vijana, mwisho wa siku wataweka.
Tuondoke, tuondoke.
Haina shida, haina shida.
Sisi tunaondoka.
Tuondoke, tuondoke.
Sema tunaomba fanya hivyo bwana.
Haina shida, nendeni. Mimi nitakaa na serikali yangu. Haina shida. Poleni sana jamani. Jamani kila siku kesi, kesi, kesi mama. Mara tokea kesi hii, mara hiki, mara mtoto katoka sasa hivi. Naona tena kuja yale yale. Mtume alabi we. Kiti cha moto jamani, hata kipoze basi angalau kancha baridi. Na mimi huwaga nipumzike jamani. Nile bata kidogo angalau. Jamani, mnaniua mwenzenu. Nani mama kama alivyosema kazi endelee.